Hey, Team Strong, Team Strong kindly. Kuna demu anajiita Jackie. Kuna msichana anajiita Jackie. Huyu demu alikuwa ako almost kwenda home. Lakini sijui aliingia kwa video za nani akaambiwa hii dawa ukiingiza huko chini unakuwa virgin times 100. Demu akachukua hizo vitu akaingiza huko chini. Amebomoka, kumeporomoka, minyama zimemwagika na saa hii ameenda kukutana na ancestors. Amekufa. Hii ujinga ya kuchukua vitu sijui uingiza hii sijui osha na hii. Kuna mwingine nilisikia akiambiwa aoshe na nini, achukue sijui ilikuwa vinegar na nini aoshe nayo huko chini.
Alafu guys, niwaulize, kwa nini vitu zingine like everything funny, everything like ile vile vitu za ujinga ziufanyikia watu tu wako Saudi? Kwa nini? Kwa nini tunakubalingi kukuwa na time ya kila ujinga inafanyika? Kwa nini? Unajua hata guys, kuna kitu kingine nimeona siku hizi. Mtu anakuambia chukua garlic, ingiza kwa nunu yako, chukua nini, weka wapi, chukua weka kwa matiti. If I may ask, nyinyi wanawake mko Saudi, hizi vitu mnazieka kufurahisha nani? Who are you trying to make happy? Unajaribu kujiumiza your body, kujiletea shida because of someone else. Why? Weke garlic kwa nunu yako, sijui ginger whatever garlic ikuletea infection, cervical cancer niyo inakungojea, sijui nini inakungojea. Unaweka tu hivyo ukafurahisha mwanaume. Uchukue sijui nini ukoroge ukoroge upake kwa matiti zako, sijui si ufurahishe mtu. For what? For what? Kwani kuna mahali uko na oda ya kwenda ku represent sijui wanawake wengine? For what? Kwa nini wanawake hatujipendi? I wish tunaweza jipenda. I wish we can love ourselves. Imagine mtu ameenda akaweka vitu huko nje chini, amefika Kenya na amekufa. Hiyo story guys ilikuwa last week. Hiyo story ilikuwa last week. Kuna story ilikuwa I don't know nani alipost, alifika siku chache hivi, wiki mbili tatu akakufa. Unasikia mtu ametoka Gulf. Oh, alifika Gulf, wamemroga amekufa. Wamemroga na wewe ndio umejiroga. Wamemroga wewe ndio mwenyewe ukajiroga ukakufa. Hivyo ndo watu husema. Alitoka Gulf, wakadhani ako na pesa, wamemroga amekufa. Wamemroga aje? Na wewe ndio ulipatana na wajinga wa online. Wakakuuzia vitu ukaingiza sijui kwa nunu yako. Na mimi mnazingizia mabwana za watu. Unafanya hivyo ukafurahisha mwanaume wa mtu. Wanawake tujipende. And before ufanye kitu, hebu jiulizange, who am I doing this for? Kama mwenye alinizalisha aliniacha. That's the only question you should ask yourself. Nafanyia hii kitu nani? Kama nilizalishwa na nikaachwa, ni nani mwingine nafaa kufurahisha? Ni nani? Kama huyo wa kwanza alikuacha na ni yeye alikupata, maybe ukuwa virgin, ni yeye alikupata bila mtoto, ni yeye alikupata. Sasa ni nani mwingine unaekea hizo vitu? Mwenye ata stick with you sijui forever. Utamwekea garlic leo, utamwekea hizo madawa mna na zinauzwa TikTok guys. Kuna huyo jamaa anauza hizo vitu, sijui ni nini, mitishamba unaingiza huko kwa nini yako. I don't know kitu kinakaa, sijui niwaambie kinakaa aje, kakitu karefu kikama taambia nini, kama hii mswaki. Unaona hii mswaki inatumikanga kusugua meno na Waislamu sana sana, iko kama hiyo mswaki. Akupea hiyo, sijui ni mitishamba zimebondwa bonda, unaingiza huko chini. Ati ukishaingiza huko chini kunakuwa tight. Hey, kunakuwa tight alafu unaanza kugrow ma hips. Ni ujinga tu mwingi sana. Like mtu ako normal hawezi fanya hivyo guys. Someone normal huwezi fanya hivyo. And then hiyo kitu anauza pesa mingi, I guess iko na 38K hapo. Kako ka kitu anakauza kamoja 38. Alafu anaweza kuambia uchukue tuwili. Hizo ni kama 80K. Zimebakisha elfu ngapi? Ine tu zifike 80. Unanunua hiyo kitu guys, unanunua unaenda unajiua. Unanunua hiyo kitu, tuseme tu umeweka, itakuletea cervical cancer, itakuletea ma infection, itakuletea kila magonjwa yote, itakuletea everything na vidonda huko chini. Tu juu ulienda kutafuta sijui nini. Ukilala na mwanaume hivi, unalala na mwanaume, kunaanza ngozi inaanza kutoka, inaanza kutoka and then unangojeka. Juu tu ulienda kutafuta tightness.
Tightness guys, unaenda kutafuta kwa miti. For what? For what? Kama wewe ni mwanamke unajiamini, hizi vitu zingine mnajipaka, sijui niongezee matiti, niongezee hips, niongezee. If mwanaume haezi kupenda bila hizo vitu, if your man akupendi na hizo matiti zako kidogo, ama maybe matiti zimelala, ama maybe hauna matako, ama maybe like kama hakupendi venye uko, wachana na yeye. Wakati Mungu alituumba, aliumbia kila mtu type yake. Mtu mmoja atakureject, someone else will love you venye uko. Kuna huyo mwenye anakutaka because of what you have, na kuna mwenye atakupenda because of who you are. Wacheni kujiumiza. Na wanawake wa Saudi tumetumika vibaya sana. Guys, it's time to say no to this. Tumetumika vibaya sana, si kukuliwa pesa zetu na wanaume, si kukuliwa pesa na hawa mapasta wa online, saa hii ni madokta wa online. Guys, hebu tujipende. Mimi haki nasikianga vibaya nikisikia mtu amejiingiza kwa ujinga zingine, na maybe ni mtu alikuwa na watoto. Sasa umekufa ukaacha watoto hivyo. Mnafikirianga before mfanye kitu ama mtu unaendanga tu unafanya? You know me, sometimes before I do something I sit down and then najiuliza. I talk to myself, najiuliza, yes, Jan, yes, I want to do this something. This thing nataka kufanya. Nikifanya hii kitu, wale watoto wangu wenye wako Kenya itawafaidisha na nini? Because personally mi ni mzazi, mi ni mama. So nikifanya kitu siifanyangi for my sake. I do it for my kids. I don't do anything for my sake. Mimi ukinipata nafanya anything is not for me. Nakaanga chini nafikiria vitu zingine zinahusu mwili wangu before nisifanye. For the sake of my kids. Yes, utafanya. Yule mtoto wako mwenye ako Kenya, hii kitu itafanya ni muacha akiteseka ama kutaenda aje? Wanawake tuko Saudi. Let me tell you, the only thing that itawaweka safe, itawaweka vizuri ni maombi na kuamini Mungu. Na sijasema uende ukatafute pastor. Biblia iko kwa simu. Nowadays you can Google everything. Unaweza download hata Biblia Kikamba, Kikuyu, Kiswahili, Kizungu, Kikale, sijui. Lugha zote ziko kwa simu za Biblia, you can download them. Maombi ni ile tu unatoa kwa roho yako. Omba tu, jiombee. Believe in your God. Wacha kwenda kuamini hata mapasta. Mapasta nilipata watu siku hizi mnatuma pesa TikTok ndio muombewe. Live mumepanga line hapo ni kama like queue kubwa, ni kama watu sijui wanaenda wapi. Muombewe. Mkitoka hapo mnaenda kwa hako kwa jamaa kenye kanauza dawa za kutighten nunu na kuongezea matiti. Huyo jamaa anawadanganya hapo. Sasa guys, mwanaume mwenye hana nunu anakuuzia aje dawa za kutighten nunu? Anajua aje hiyo? Amefanya hiyo experiment na nani? Mwenda wazimu, you guys, you are just there, tuna support mwenda wazimu kwa media na pesa zetu. You will be there una support mwenda wazimu ukimwitanga pastor, mwenda wazimu ukimwitanga daktari. Tunauliwa kama kuku daily. Tutauliwa na Waarabu, tuuliwe na mashida na tujue wenyewe. Wanawake tuko Saudi. If unataka kuishi Saudi vizuri, kuna vitu unafaa utoe kwa hiyo akili yako. Pastor, mganga na marafiki. Hawa watu toa kwa akili kabisa. Hebu kuwa wewe na Mungu wako. Be you and God. And if utapata someone who mwenye atakuwa ukweli ukweli, huyu ni rafiki, stick by that person. Na pia hii kushare mambo zenu zenu muache. Usiambiange mtu kila kitu. Manake hao marafiki tu wanakwambia, "Ah, kuna jamaa nimeona fulani, huyo jamaa ameiva, ni mzuri." Akiconnect na yule jamaa, jamaa anakwambia, "Oh, napenda hii, napenda hii, sijui kwa mwanamke napenda hii." Wewe ndo huyo shwa kibelembele unanunua zile madawa unaenda kuweka huko. Unajua hivyo. So guys, tujipende haki. If you are going back home, enda venye uko. Enda venye uko. Wewe kama mwanamke unajiamini, hakuna mwanaume anafaa kukuambia kitu eti wewe unataka mwanamke yako hivi. If anataka huyo mwanamke, aende straight kwenye anakaa venye anataka. Wacha wewe kaa venye uko, Mungu atakuletea mwenye ataku appreciate venye uko. Si ndio guys? Hey, tuache kujiingizia mashida mingi mingi na kujiua ovyo ovyo guys, tuko na watoto. Si ndio? Thank you so much for watching.